Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa niseme kwamba nampongeza mkurugenzi wangu wa jiji la Arusha. Actually ana muda mchache, lakini niseme ukweli kwamba sijui nisemeje, sijawahi kusifia sana mtu, lakini nadhani mkurugenzi wa jiji la Arusha sana jitahidi mno, yuko makini sana kwenye kazi.
Ni Madeni,
Ndugu Dr. Madeni, Maulid Madeni, ni kiongozi ambaye anafanya kazi kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni, asiye na ubaguzi wa aina yoyote.
Dr. Madeni, Maulid Madeni.
Kwa hiyo nimpongeze sana kwa kazi nzuri, kwanza kusimamia mapato, lakini pia na mambo ya mazingira. Na mimi naahidi kwamba tutampa support kwa sababu tuna dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa na sio vinginevyo.
Kabisa.
Lakini kweli kwamba wiki iliyopita tulikuwa Dodoma na nilikuwa naye yeye pia, nilikuwa na yeye tuna katibu tawala mkoa niko Richard, tulikuwa naye pia alishiriki Kutega alishiriki kupokea zawadi hizo.
Mtega.
Pamoja na kwamba tumekuwa pili, tulitamani sana kuwa kwanza kama kani sekta ya elimu tulivyokuwa kwanza, lakini tunakubaliana na ukweli kwamba tulishindwa na watu hawa Iringa kama walivyosema.
Kwa nini mmeshindwa?
Sasa ndo tunakwenda. Kwa nini tumeshindwa?
Yaani ni nini?
Tatizo letu kubwa tumeshindwa kwa sababu sisi kwenye baadhi ya kata na mitaa tumekosa choo bora. Hatakuwa na choo, vyoo vyetu si bora.
Yaani kata zote hakuna vyoo bora, hakuna choo bora hata kimoja.
Kata zote. Katika kata zote zipo. Kama unavyojua tuna kata 25 na mitaa 154. Kwa hiyo ukilinganisha Njombe, kule Njombe wenzetu wamepiga hatua kuwa na vyoo bora. Ndio tulikoshindiwa. Ndio tulikoshindiwa. Kama ni uzoaji wa taka, swala la dampo, swala kuna dampo la kisasa, utaratibu mzuri sisi tunaongoza.
Ndio tulipopigiwa mawe kabisa.
Lakini ukosefu leo ni kweli, na mimi nakiri baada ya kutamka kwamba Arusha mmeshindwa kwa sababu hakuna vyoo bora, na mimi nikaangalia kweli, nikaangalia kanikata hata kwenye kata yangu bila kuficha, mtaa wa Kambi ya Fisi, mtaa wa Darajani, mtaa wa kule Olmatejo na sehemu zingine kuna hiyo changamoto za mavyoo.
Changamoto. Changamoto ya vyoo bora,
Sasa changamoto kubwa tulionayo ni hilo. Na mimi nikwambie kwamba nataka ni waelekeze maafisa afya kata na watendaji wa kata. Tumekosa hii nafasi ya kwanza kwa sababu ya mapungufu yao
mapungufu ya hawa maafisa
ya maafisa afya kutokufanya kazi kwa walidi na kufuatilia mambo haya kwa karibu. Wamekuwa na tendency ya kukaa maofisini bila kutoa maelekezo kwa watu. Lakini si wao tu, hata wenye vitu watu wa mitaa walipaswa na wajumbe wa serikali kujua kwamba choo kipi kina, hii ni jiji, ni choo kipi kinahitajika. Hicho cha mlango wa gunia au unaweka pazia ndo kujisaidie, hicho imepitwa na wakati.
imepitwa na wakati.
Kwa hiyo niombe sana, tumeshindwa na watu wa Arusha wajue kwa sababu ya kukosa choo bora. Sasa nani wa choo bora iwepo? Mimi nikumuuliza afisa afya Ngarenaro, hivi tangu umekuja hizo hiyo hujaona? Mbona mshahara umeona umeingia? Wewe mtendaji wa kata umekaa hapo hivi, mbona mwisho wa mwezi unaona mshahara? Umeajiriwa kwa sababu ya kutimiza wajibu wako. Na nimeshauri mara nyingi kwenye halmashauri watendaji wetu na maafisa afya, let them be very active kwenye hili jambo.
Sasa mbali ya kuonyeshea vidole ya wengine ambao wanaonyeshea vidole, kama nakuelewa vizuri mheshimiwa, swala la choo bora ama vyoo bora, madiwani nyewe mnahusikaje hapo katika kuhamasisha kwenye kata zenu?
Chukua hatua za haraka. Ndio.
Kwa sababu unasema kwenye hizi kata zote imepitiwa, haijapatikana, hakuna vyoo bora ama hakuna choo bora.
Ya, labda niseme mdiwani anahusikaje? Diwani, kazi ya diwani kwa hata kuleta maendeleo, unapoona shule, barabara, kituo cha afya, ni ushauri. Sisi tunashauri. Mambo tuelewane hiyo. Mimi si mtendaji. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imeajiri mpaka afisa afya wenye level ya kata na mtendaji mpaka wa mitaa. Ni wajibu wao kuhakikisha haya mambo yapo, na wanayo maelekezo. Wamekuwa tu wakaidi kutokusikia. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa pia wanatakiwa wamtumie mwenyekiti wa mtaa kuita kutoa maelekezo kwamba kuna 1, 2, 3. Mimi sijasomea swala ya choo bora. Mimi nimepigwa, inawezekana hata sijaenda shule. Nimepigwa tu kura, wananchi wamenichagua. Lakini kuna mtu ameajiriwa kwa sababu ya kazi hiyo, amesomea na ana cheti, amekifanyaje kazi? Unless ana cheti hewa ambayo rais hajakiona. Ndio.
Hilo tuliweke hivyo. Sasa wewe unakuaje kwenye mtaa, kwenye kata, kata yako haina choo bora, na wewe unajiita mtendaji, afisa afya, mtendaji wa mtaa. Unachokifanya hapo ni nini? Kwa hiyo tutakaa kwenye kamati ya fedha kesho, tutatoa maelekezo makali mno, mkurugenzi aweze kuwajibisha watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na maafisa afya wote ambao wataonekana mitaa yao na kata yao haina vyoo bora.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.